Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'ani, bado tuko kwenye Suratul Mursalati na leo hii tutaondokea aya ya 16 hadi aya ya 34. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam nuhlikil awwalin. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha watu wa Maka kwa wakati huo kwa kusema kwamba alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza sisi watu wa mwanzo? Hamna historia yoyote nyinyi juu ya umma zilizopita kwamba kuna watu wameangamizwa. Alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza sisi watu wa mwanzo kwa sababu ya kukadhibisha kwao? Hamna historia hiyo nyinyi watu wa Maka. Thumma nutbihumul akhirina, kisha tutafuatishia watu wengine na wao kuangamiza katika wale wenye kukadhibisha kama nyinyi makafiri wa Maka, na nyinyi tutaangamizeni kwa namna mojawapo. Alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza watu wa mwanzo katika umma zilizopita huko? Thumma nutbihumul akhirin, kisha tutafuatishia watu wengine wale watakao mkadhibisha mtume wao. Thumma nutbihumul akhirin, kisha tutafuatishia, au kwa vile ni fi'il mudhari unaweza ukasema thumma nutbihumul akhirina, kisha tukafuatishia watu wengine katika wale wenye kukadhibisha mitume yao. Kadhalika nafalu bil mujrimina, na kama hivyo tutafanya kwa wale watu waovu watakaokuja baada yenu, na wao tutawaangamiza. Alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza watu wa mwanzo katika umma zilizopita? Thumma nutbihumul akhirin, kisha tukafuatishia wengine waliokuja baada ya hao wa mwanzo. Kadhalika, basi kama hivyo, nafalu bil mujrimina, tutafanya kwa watu waovu wakiwemo nyinyi makafiri wa Maka. Mfahamiana? Kadhalika, basi kama hivyo tulivyowaangamiza wa mwanzo kisha waliofuatia, nafalu bil mujrimina, tutafanya sisi kwa watu waovu katika makafiri wa Maka na wale wengine watakaofuatia. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Hii inatilia mkazo, na ndio ikawa neno hili wailu limerejewa mara nyingi kwa sababu ya kutilia mkazo juu ya hilo analolisema Mwenyezi Mungu kwa upande wa tahadhari. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, Lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha, wenye kumkadhibisha Mungu na mtume wake. Baada ya hapo, Allahu subhanahu wa ta'ala anawauliza makafiri wa Maka ambao wanakanusha uwepo wa Mungu na swali zima la kuumbwa, kwamba wao hawajaumbwa, wamekuwa hivi hivi tu. Sasa Mungu anawatambulisha kwamba wao wameumbwa na anawarejesha chini wafikirie, na anasema alam nakhluqukum, je, hatukumuumbeni nyinyi mimmain mahin, kutokana na maji dhaifu, nayo ni manii. Kama utaambiwa haya atie mfukoni, yamekutoka mwenyewe kwa tamaa zako na furaha yako mwenyewe, yatie mfukoni. Tumefahamiana? Yatie mfukoni, uende na safari zako yakiwemo, utaona jambo hilo ni gumu mno kabisa, lakini amekutoka mwenyewe. Sasa kwa nini kwa udhaifu huo wewe usiweze kumtambua Mola wako ni nani, na ukatae ya Mola wako useme hakuna Mungu? Na huyu Muhammad anayedaia hivi sallallahu alaihi wasallam, anayedaia hivi kwamba ni muongo, sisi hatujaumbwa, tumekuwa tu hivi hivi. Alam nakhluqukum, je, hatukumuumbeni nyinyi mimmain mahin, kutokana na maji dhaifu, nayo ni manii dhaifu ya kila hali, lakini ndo tumekuumbeni nyinyi, ndo mkawa hivi sasa mmepata nguvu ya kumuasi Mola wenu na kumuasi mtume wenu. Fajalnahu, na tukayafanya maji hayo, yani tukayaweka. Fajalnahu, na tukayaweka maji hayo, fi qararin makin, katika makazi au mahali patulivu. Fajalnahu, na tukayaweka manii hayo, yani maji hayo, fi qararin makin, katika mahali patulivu, napo ni kwenye tumbo la mwanamke, yakakaa yakatulia, ila qadari maalum, mpaka muda maalumu tuliyotaka mwanadamu huyo azaliwe, ndiyo kazaliwa. Fakadarna, na tukakadiria kwa muda gani azaliwe. Fanima alqadiruna, neema ya wenye kukadiria ni sisi. Fanima alqadiruna, neema ya wenye kukadiria ni sisi. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kumkadhibisha Mungu na mtume wake. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha uwepo wa Mungu na kuto kumtambua kabisa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake wa haki. Alam nakhluqukum, je, hatukukuumbeni nyinyi mimmain mahin, kutokana na maji dhaifu, nayo ni manii. Fajaalnahu, na tukayaweka maji hayo, fi qararin makin, katika mahali patulivu, napo ni kwenye tumbo la mama, ila qadari maalum, mpaka muda maalum wa kuzaliwa manii yale ambayo yamekuwa ni mtoto na anazaliwa. Fakadarna, na tukakadiria sisi kwa muda gani maji hayo yakae tumboni, yani mtoto akae tumboni. Fanima alqadiruna, basi neema ya wenye kukadiria ni sisi. Fanima alqadiruna, neema ya wenye kukadiria, yani wenye kupangilia muda gani mtoto atoke tumboni kwa mamake ni sisi. Wailun, adhabu kali itathibiti siku ya Kiyama, lilmukadhibina, kwa wale wenye kukadhibisha, wenye kukadhibisha uwepo wa Mungu, wenye kukadhibisha, wenye kumkadhibisha mtume wake, wenye kukadhibisha hakuna kufufuliwa wala hakuna kulipwa, kwa maana hakuna pepo wala moto. Ukifa umekufa tu, wanasema hivyo. Alam naj'alil ardha kifata, je, Hatujaifanya ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya? Alam naj'alil ardha kifata, je, hatujaifanya hii ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya ahyaan wa amwata, walio hai na waliokwisha kufa. Walio hai wapo ardhini juu, waliokufa kikawaida wako chini. Kwa hiyo wote wamekusanywa na ardhi. Pana walio juu wanasubiri muda wa kuenda chini, wakaungane na wale walioko chini. Alam naj'alil ardha kifata, je, hatujaifanya ardhi kuwa ni kitu chenye kuwakusanya? Alam naj'alil ardha kifata, je, hatujaifanya ardhi kuwa ni kitu chenye kuwakusanya viumbe? Ahyaan, walio hai wao wako kwa juu, wa amwata, na wale waliokwisha kufa wao wako kwenye tumbo la ardhi. Hebu nawafikiri hii, hawa vichwa ngumu wa Maka kwa wakati huo hawatoweza kujua kwamba Mungu yuko na kila kitu kimeumbwa. Wajaalna fiha, na tukaweka ndani ya hiyo ardhi, rawasi ya majabali shamikhatin, yaliyoinuka. Na wakiangalia watu wa Maka kwa wakati huo ni zaidi mijiwe mitupu, milima mikubwa mikubwa. Wajaalna fiha, na tukaweka ndani yake rawasi ya majabali shamikhatin, yaliyoinuka, kwamba yamekwenda juu kabisa. Wa asqainakum, na tukakunywesheni nyinyi maan furata, maji matamu. Hamjaona hivyo kwamba mkiumwa na kiu mnakunywa maji matamu, sio ya chumvi, na Mungu hakushindwa hilo. Haijatosheleza kutambua kwamba kuna Mungu na nyie mmeumbwa kwa yote hayo. Waasqainakum, na tukakunywesheni nyinyi maan furata, maji matamu, maji baridi. Miongoni mwa maswali ya mwanzo atakayokwenda kuulizwa mwanadamu siku ya Kiyama katika neema, kwa upande wa neema alizopewa, ataulizwa mwanadamu, walam nusiha badanaka, je, hatukukifanya kizima kiwiliwili chako? Wanaruyaka minal mai lbaridi, na tukaiponyesha kiu yako kwa maji baridi. Sasa ni neema hiyo. Waasqainakum, na tukakunywesheni nyinyi maa furata, maji matamu. Hamjajua tu uwepo wa Mungu. Wailu, na adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Na ikifika siku ya Kiyama wataambiwa makafiri au kiujumla watu waovu, intaliku, nendeni, ila ma kuntum bihi, kunako yale mliyokuwa kwa hayo, tukadhibuna, mnakadhibisha. Si mlisema hakuna adhabu nyie? Kufufuliwa ndo mshafufuliwa, nako mmekataa. Halafu mkasema hakuna adhabu, Muhammad anadanganya tu, hamna lolote. Basi leo intaliku, nendeni, ila ma kuntum bihi, kunako yale mliyokuwa kwa hayo, tukadhibuna, mnakadhibisha, mnasema hakuna kufufuliwa. Intaliku, nendeni, wataambiwa tena intaliku, nendeni, ila dhillin, kwenye jivuli, dhi thalathi shu'abin, lenye matawi matatu, kwamba moshi wa moto wa jahannama utagawika matawi matatu. Sasa wale makafiri wataona kama kivuli kile, wataambiwa nendeni ila dhillin, kwenye jivuli, dhi thalathi shu'abin, lenye matawi matatu, na huo ni moshi wa moto wa jahannama utainuka juu ugawike mapande matatu, ugawike matawi matatu. Sasa moshi ndo kama tunavyojua hapa duniani, ukikuingia kwenye pua ule mdogo tu wa kupikia umekatisha tu hivi ukakuingia, basi angalia namna unavyokuathiri. Lakini siku hiyo utakuwa ndio jivuli la kukaa wao, wataingia mule, lakini na huku moshi utakuwa unawapata. Intaliku, wataambiwa siku hiyo ya Kiyama makafiri, nendeni Ila dhillin, kwenye jivuli, dhi thalathi shuabin, lenye matawi matatu. Nao ni moshi wa moto wa jahannama utagawika matawi matatu kama jivuli hivi, lakini kwa bahati mbaya, la dhalilin, hamna kivuli humo. La dhalilin, hamna kivuli, si kivuli cha uhakika, ni adhabu tu hiyo. Wala yughni min allahabi, wala hautonufaisha wala halitonufaisha jivuli hilo, yani moshi ule, min allahabi, kutokana na uwako wa moto. Tumefahamiana? Wala yughni, wala halitonufaisha jivuli hilo, min allahabi, kutokana na uwako wa moto, kwa sababu ni moshi ule, si kivuli cha uhakika. Innaha, hakika moto huo, tarmi bishararin, unarusha machechea. Tarmi bishararin, unarusha machechea. Kalkasri, kama majumba makubwa, kwamba ile michechea ya moto wa jahannama inaruka juu kama umbali wa magorofa yale makubwa, pengine orofa 16, basi machechea yanakwenda juu, halafu yanapotelea mbali, kuonyesha huo moto si wa kawaida na una nguvu. Angalia, pengine umepiga tano ya chokaa au kuni nyingi tu, yale machechea yanavyoruka puu puu, basi ule ni mfano mdogo, tuangalie moto ule unakuwa una nguvu kiasi gani wakati unarusha machechea. Alafu mtu ajigeze na afikirie, je, huo moto wa akhira atauwezaje? Wakati Mungu anasema innaha, hakika moto huo, tarmi bishararin, unarusha machechea, kalkasri, kama majumba makubwa, yani vile yanavyokwenda juu. Tumefahamiana? Kaannahu, kama kwamba machechea hayo, jimalatun sufri, ni ngamia wa rangi ya kimanjano, ambapo walikuwa wanao wa ngamia hawa wale watu wa Maka. Tumefahamiana? Innaha, hakika moto huo, tarmi bishararin, unarusha machechea, kalkasri, kama majumba makubwa vile yanavyokwenda juu. Kaannahu, kama kwamba machechea hayo, jimalatun sufr, ni ngamia wa kimanjano. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Wailun, adhabu kali siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nuhlikil awwalin, je, hatukuangamiza watu wa mwanzo huko katika umma za mwanzo? Hawana taarifa hii watu wa Maka, yani makafiri wa Maka hawana taarifa hii. Thumma nutbihumul akhirin, kisha tukafuatishia watu wengine waliokuja baada ya wale wa mwanzo. Kadhalika basi kama hivyo tulivyoangamiza wa mwanzo kisha tukafuatishia wengine, nafalu bil mujrimin, ndivyo ambavyo tutafanya kwa wale watu waovu. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Alam nakhluqukum, je, hatukumuumbeni nyinyi, mimma mahin, kutokana na maji dhaifu, nao ni manii. Mungu anawatambulisha zaidi watu wa Maka wamtambue kwamba yeye ni Mungu, wajiangalie hivyo walivyo, watumie fikra, akili walizokuwa nazo. Alam nakhluqukum, je, hatukumuumbeni nyinyi, mimma mahin, Kutokana na maji dhaifu, nayo ni manii. Fajalnahu, na tukayaweka maji hayo, fi qararin makin, katika mahali patulivu, ila qadarin maalum, mpaka muda maalum tulioukadiria, ndo wakazaliwa. Fakadarna, na tukakadiria sisi muda wa kukaa kwenye matumbo ya mama zenu nyinyi. Fanima alqadiruna, neema ya wenye kukadiria ni sisi, kwamba makadirio yetu yanakwenda kama tulivyopangilia. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya viumbe? Ahyaan wa amwata, walio hai na waliokwisha kufa, kwamba walio hai wako juu, waliokufa wako chini, lakini wote wako ardhini. Wajaalna fiha, na tukafanya ndani yake hiyo, yani ndani ya ardhi, rawasi ya majabali shamikhatin, yaliyoinuka juu marefu. Wa asqainakum, na tukakunywesheni nyinyi maan furata, maji matamu yenye kuponyesha kiu zenu. Hatujafanya hayo mpaka mnasema nyinyi hakuna Mungu, hamjaumbwa nyie, ama nyinyi hamna akili. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Na wataambiwa siku hiyo ya Kiyama, intaliku, nendeni sasa, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kunako yale mliyokuwa kwa hayo mnakadhibisha. Mnasema hakuna moto, nendeni sasa, ingieni. Intaliku, nendeni, ila dhillin, kwenye jivuli, dhi thalathi shuabin, lenye mapande matatu, lenye mapande matatu au lenye matawi matatu. La dhalilin, hamna kivuli humo, wala yughni min allahabi, wala halinufaishi kutokana na uwako wa moto jivuli hilo. Wala yughni min allahabi, wala halinufaishi kutokana na uwako wa moto. Innaha, hakika moto huo, tarmi bishararin, unarusha machechea, kalkasri, kama majumba makubwa yanakwenda juu na hatimaye kutoweka. Kanahu, kama kwamba machechea hayo, jimalatun sufri, ni ngamia wa kimanjano makubwa makubwa, lakini pia yanakwenda umbali mkubwa. Mfahamiana, eh? Kuna lugha mbili, jimalatun au jimalatun sufri, kama kwamba ni mangamia wa rangi ya kimanjano. Vile yalivyo ni makubwa, lakini pia yanakwenda juu masafa makubwa sana. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha, wenye kumkadhibisha Mungu, wenye kumkadhibisha Mtume, lakini pia wenye kukadhibisha siku ya Kiyama, ambao wanasema hakuna kufufuliwa, hakuna hesabu, wala hakuna pepo wala moto, bali huyu Muhammadi anawadanganyeni tu. Kwa hiyo siku hiyo ndo wataambiwa sasa, nendeni kunako yale ambayo mulikuwa mnayakadhibisha, nao ni moto wa Jahannam, nendeni sasa. Kwa hiyo tutaweka hapa kwenye darasa letu hili la leo ambalo bado tuko kwenye suratu Al-Mursalati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.